Karibu tena mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndio mara kwa kwanza, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Bwana, usiku kuamkia leo tuliweza kuona Ricardo Momo bwana aliweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kuweza kuongeza mke wa pili, na Ricardo Momo mtu ambaye aliyoweza kumlenga atakuwa mke wa pili ni Aaliyah. Nataka nikukumbushe kwamba wote tunafahamu Aaliyah kwa sasa hivi ni ex wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini tuliweza kuona Juma Lokole aliweza kufunguka na akidai kwamba Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz hawa watu hawajaweza kuachana, bado wanaendelea na mahusiano yao na pia wana mtoto mmoja. Sasa baada ya Ricardo Momo kuweza kumtaja bibi Aaliyah na kumwambia kwamba wewe unafaa kabisa kuwa katika pati ya familia ya Diamond Platnumz kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwenye shida na raha, licha ya kuwa ni mtangazaji lakini umekuwa ukitusapoti katika sherehe mbalimbali, kwenye shida, kwenye raha. Hivyo wewe ndio mkwe wetu wa pili wa Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote na yeye kwa upande wake aliweza kumuomba sana na kumwambia kwamba kiukweli wewe ni mwanamke kitofauti sana, umekuwa ukimsapoti mtoto wangu Ricardo Momo katika masuala mazima ya kusambaza vijola, lakini pia kwenye masuala mazima ya hii sherehe yote kuweza kumalizika. Hivi unaonaje ukawa mke wa Diamond Platnumz wa pili? Sasa Aaliyah aliweza kuona kama ni masiala tu, kumbe mama mzazi wa Diamond Platnumz bwana ameweza kumaanisha na kumsisitizia kabisa. Nataka nikukumbushe kwamba baada ya tukio hilo ambalo aliloweza kulifanya Mama Dangote pamoja na Ricardo Momo, Esma na yeye hakuliachia mbali. Yeye na yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba ili swala la Aaliyah kuolewa na Diamond Platnumz hili mbona limeshapita kitambo, bado tu shehe kuweza kuidhinisha kuwa mke na mume basi, na sisi tunataka ile ile ndoa ambayo yeye aliweza kuitaka. Sasa kutokana na hii situation, je, Diamond Platnumz atakubali? Kwa sababu hapa familia imeshaweza kumchagulia mwanamke wa kuweza kumuoa, lakini licha tu ya kuchaguliwa, tukumbuke kwamba Aaliyah alikuwa ni ex, ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Je, Diamond ataweza kukubaliana nao kuweza kufunga naye ndoa ama tuseme ndo basi tena? Kwa sababu Zuchu ameweza kufanikiwa kumteka Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo hata familia imeweza kuingilia kati na wameshindwa kabisa. Ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitakachoendelea kuhusiana na hii ndoa ya pili ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hii ndoa ya pili ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Wacha tuone itaishia wapi. Nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.